Mabosi wa Yanga jana asubuhi waliitisha kikao kizito kilichowashirikisha benchi la ufundi la timu hiyo likiongozwa na kocha msaidizi Mrundi Cedric Kaze. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu timu hiyo iondolewe katika hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam FC, mchezo uliomalizika kwa suluhu muda wa kawaida kabla ya Yanga kufungwa kwa penalti 9-8 Jumatatu wiki hii. Timu hiyo Jumapili hii itakuwa na kibarua kigumu cha Ligi Kuu Bara ikienda kucheza ugenini uwanja wa Mkwakwani Tanga dhidi ya Coastal Union. Mmoja wa mabosi ya timu hiyo ameliambia Sport Extra kuwa kikao hicho kilifanyika na ofisi za GSM zilizopo Posta jijini Dar es Salaam, na kikubwa walijadili ripoti ya michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyokabidhiwa na Kaze. Bosi huyo alisema katika kikao hicho pia waliweka mikakati ya mchezo dhidi ya Coastal Union ambao ni muhimu kwao kupata ushindi iliyoendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo sasa wana pointi 29. Aliongeza kuwa katika kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ya ushindi dhidi ya Coastal Union, mabosi hao wamemrejesha haraka nchini kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi. Nikinukuu mmoja wa bosi ambao aliojiwa na Sport Extra amesema viongozi wa kamati ya utendaji, kamati ya mashindano na benchi la ufundi jana wamekutana na kufanya kikao kizito na kikubwa kupitia ripoti ya Kombe la Mapinduzi kutoka kwa kocha msaidizi Cedric Kaze. Pia katika kikao hicho mikakati mizito iliwekwa ya kuhakikisha wanaendelea na kasi ya ushindi walioanza nayo tangu mwanzo mwa msimu ya kucheza bila kupoteza. Nikiendelea kunukuu, kwa kuanzia tumepanga kuanza na Coastal Union ambao ni lazima tuwafunge ili tuendelee kukaa kileleni. Kama uongozi wa timu tunafahamu Coastal sio timu nyepesi, hivyo tunahitaji maandalizi ya kutosha. Tayari kocha Nabi ametumiwa tiketi ya ndege na asubuhi ya leo anatakiwa kufika nchini tayari kwa kuungana na timu hiyo, amesema bosi huyo. Ikumbukwe kuwa kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze aliomba msamaha mara baada ya kumuondoa golini kwa kumfanyia substitution golikipa namba 1 wa timu ya Yanga Msheri na kumwingiza Johara kwenye mikwaju ya penalty, kitu ambacho alipewa lawama kubwa sana na mashabiki kwa kupoteza mchezo huo kwa mikwaju ya penalty 9-8. Hata hivyo, baadhi ya mabosi wamesema ni sehemu ya mchezo, hivyo wanaendelea kumwamini Kaze kwa kuwa kupoteza katika mchezo huo sio kwamba wanashindwa kuendelea na ratiba zingine, bali kwa sasa wanaangalia zaidi kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa taarifa nyingine nyingi za michezo na burudani, basi tafadhali subscribe Kala TV ili usipitwe na chochote. Mimi naitwa Lombano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Kala TV leo itakuwa live kukuletea pambano la moja kwa moja kutokea visiwani Unguja kule kati ya Azam FC kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi hii leo.